Talanta za ZEYSHA. Karibu kwenye Talanta za ZEYSHA. Niite ZEYSHA. Katika mambo unayoyafahamu, je, na hili unalifahamu? Katika mavazi ya stara huwezi ukaliacha baibui. Baibui ni vazi la hijab refu linalovaliwa na wanawake hasa katika nchi za Kiislamu na maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki kama Mombasa na Zanzibar. Baibui zipo za majina mbalimbali kulingana na eneo uendapo, na mengine huwa na majina ya kisasa kama classic abaya, fit abaya, fence abaya, wedding abaya na madishdash. Haya yote yametokana na baibui. Kulingana na teknolojia, vitu vingi hubadilika. Baibui la enzi hizo walovaa mabibi zetu tofauti na sasa. Yote haya kwa sababu ya teknolojia kukua kwa kasi. Je, unajua baibui huvaliwa wapi na nyakati gani? Salia nami upate kujua. Baibui huvaliwa katika nyakati na mazingira mbalimbali kulingana na mila, imani na mahitaji ya mvaaji. Baadhi ya nyakati hizo muhimu ambazo baibui huvaliwa ni hizi hapa. Matukio ya kidini. Wanawake wengi huvaa baibui wanapokwenda msikitini kuhudhuria ibada kama swala au madrasa, na pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya kitaalam huitwa fans abaya. Maisha ya kila siku. Katika jamii za pwani na maeneo yenye utamaduni wa Kiislamu, baadhi ya wanawake huvaa baibui kama sehemu ya mavazi yao ya kawaida wanapokwenda kazini, sokoni au matembezi ya kawaida. Pia haya kitaalam huitwa fit abaya. Msibani na matukio ya maombolezo. Katika mazingira ya huzuni, wanawake huvaa baibui za rangi nyeusi kama ishara ya heshima na maombolezo. Harusi za sherehe za kijamii. Katika harusi za Kiislamu hasa za pwani, baibui za kifahari huvaliwa na wanawake, wakati mwingine zikiwa na mapambo ya urembo na mitindo tofauti tofauti. Haya kitaalam huitwa wedding abaya. Sherehe za Kiislamu. Baibui huvaliwa sana wakati ya sikukuu ya Eid al-Fitr, Eid al-Adha, mara nyingine kwa mtindo yoyote ya mapambo. Pia haya kitaalam huitwa classic abaya. Je, ushapata abaya ya Eid? Au ushamnunulia mwenza wako abaya? Basi tengeneza furaha yake kwa kumnunulia classic abaya. Kwa dondoo mbalimbali, usiache kufuatilia Talanta za ZEYSHA. Ulikuwa nami ZEYSHA.
Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nia X4J.